Waziri wa viwanda Adan Mohamed amekanusha madai kwamba sukari iliyonaswa ina madini ya sumu kama alivyosema awali mwenzake aliyekuwa akiongoza msako wa sukari na bidhaa Ghushi Fred Matiang'i. Kauli hiyo inazua kiwewe kwani mkurugenzi mkuu wa jinai George Kinoti amekanusha usemi huo wa Waziri Aden na kusisitiza kwamba ana uhakika sukari iliyonaswa ina madini hatari kwa afya ya binadamu. Swali ni je, ukweli uko wapi? Makori Ongechi anatathmini.
Kitendawili cha kupatikana kwa sukari ghushi yenye madini ya sumu ambayo ni hatari kwa mwili wa binadamu sasa kinazidi kukosa jibu. Wakenya wakiwa katika njia panda baada ya mawaziri wawili chini ya serikali moja kutoa madai pinzani. Je, ni nani anayesema ukweli?
This is not your usual type of things you have been hearing around. We will investigate, we will come back. This is a different ball game. Take it from me.
Semi za waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwamba sukari iliyonaswa siku chache zilizopita ilikuwa na chembechembe za zebaki na shaba, kwa kimombo mercury na copper, ambayo ni madini hatari kwa afya ya mwanadamu, ziliibua mchecheto na wasiwasi miongoni mwa Wakenya wengi ambao ni watumizi wa sukari wa kila siku.
A social impact member.
Na sasa kuna madai mapya. Waziri wa viwanda Adan Mohamed ametupilia mbali taarifa hizo akisema ni taarifa zisizokuwa na msingi na kwamba yeye binafsi hawezi kuthibitisha madai hayo.
If sugars get stored in some warehouses and they have been affected by floods in some cases, what we have seen, naturally some of these sugars will get spoiled. Molds will grow. Some things that should not be in that would crop up. And the sugar that was tested at the port of Mombasa 6 months ago, 9 months ago, will not necessarily be the same sugar that is available in a store today.
Mkurugenzi wa idara ya jinai George Kinoti ambaye amezungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu, hata hivyo amemkashifu Waziri Aden na kuwataka Wakenya wasiyasikize mawaidha yake. Kinoti anasema, na ninamnukuu kwa ufupi: Je, Waziri Aden anajaribu kuambia nini Wakenya? Kwamba sukari iliyonaswa ni shwari kwa matumizi ya mwanadamu? La hasha! Sukari hiyo ni mbaya na tayari imepimwa na kuthibitishwa kwamba ina madini ya sumu ambayo ni hatari kwa mwili wa binadamu. Na waomba Wakenya jameni, wasimsikize Waziri Aden. Mimi na afisi yangu ya ujasusi tuko tayari kwenda mahakamani kupinga madai yake. Waziri Aden hajui anachokisema. Mjadala wa sukari ghushi yenye sumu umekithiri nchini na inasikitisha kuona kuwa mawaziri wawili katika serikali moja wanakinzana kuhusu swala la kuwepo kwa madini ya zeibaki na shaba nyekundu kwenye sukari inayonaswa. Kibarua sasa ni kwa serikali kueleza bayana msimamo wake. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.